Okay, mambo ni aje huku poa kama kawa. Leo nataka tuzungumzie kidogo kuhusu masuala ya ajira, hasa ajira za kwenye crypto. Najua watu wengi huwaga wanatafuta ajira sehemu mbalimbali, lakini vile vile online na crypto na yenyewe ina ajira pia. Lakini leo nipo specific kabisa, nataka nizungumzie ajira za Binance, jinsi ya kupata ajira ndani ya Binance. Binance na yenyewe wanatoa kazi, wanatoa ajira tena global, ulimwenguni kote, na ni remote work. Kana mimi tujifunze leo, tujue ni kwa namna gani unaweza kupata ajira ndani ya Binance Exchange. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Kama una kumbukumbu nzuri, basi kwenye video zangu za nyuma nishawahi kuzungumzia kuhusu opportunity ambazo zipo ndani ya crypto, ambapo moja opportunity niliyosema ilikuwa ni kupata kazi, ajira ya, na nikasema unaweza kupata part time au full time job. Yes. Na nikazungumzia kama unaweza kupata kwenye project mbalimbali na vile vile au platform mbalimbali za ajira. Lakini sasa leo nataka nizungumzie specifically Binance. Binance na yenyewe ina mfumo wake wa kutoa ajira kwa watu ambao wana vigezo na ni kazi mbalimbali tofauti tofauti tofauti, na unaweza kuifanya ukiwa popote duniani, inamaanisha ni remote work, na nyingi ni full time job, lakini ukiachana zote kwamba nyingi zina maslahi mazuri. Ni wewe na ujuzi wako na uwezo wako. Huwezi jua, kwanza leo wewe ndio ukawa software engineering wa Binance, si hatujui. Kwa hiyo nataka nikuelezee na nikuonyeshe ni kwa jinsi gani unaweza kupata ajira ndani ya Binance. Tuwe pamoja.
Okay. Najua kila mtu kwenye simu yake ana kitu tunaita browsers. Kuna Chrome, sijui Safari, kuna browser nyingi nyingi nyingi, Phoenix na nini. Sasa mimi leo natumia Chrome browser. Ukija zako sasa, umeshafungua browser yako kwenye simu yako, kama mimi hapa fungua, unaweza kukuta ipo hivi. Unaweza kwenye search button, search zako Binance, andika Binance Careers. Yes, Binance Careers. Unaona kama hivyo. Alafu search. Kisha search tu inakuja hivi. Careers at Binance. Una click here. Unaona?